Kisa hiki kinahusu ndugu waliokula njama ya kuua wazazi wao kwa tamaa ya mali. Huenda unajutia mtoto wako ni mtukutu bila kujua kwamba wapo watukutu zaidi. Mnamo mwaka 1989 ndugu wawili waliojulikana kwa majina ya Lyle ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 49 na Eric ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 46 waliwaua wazazi wao kwa kuwapiga risasi sehemu mbalimbali za miili yao. Mauaji hayo yalitokea katika jumba la kifahari lililokuwa Beverly Hills. Kipindi hicho Lyle alikuwa na umri wa miaka 21 na Eric alikuwa na umri wa miaka 18. Lyle ndiye aliyepiga simu ya dharura namba 911 kutoa taarifa kuwa wamerudi nyumbani na kuwakuta wazazi wao wameuawa. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili ya mwezi wa 8 mwaka 1989. Baada ya polisi kufika eneo la tukio, walikuta maiti mbili za watu maarufu walikuwa wakijulikana kwa kila mtu na majina yao yalikuwa ni Bwana Jose na mkewe Bi Kitty. Polisi hawakuwa na wazo kabisa kuwa mauaji hayo yanaweza kuwa yamefanywa na vijana hao, hivyo walibaki kuwaonea huruma kwa kufiwa na wazazi wao. Familia ya Lyle pamoja na Eric tuangalie kwa undani. Lyle na Eric walizaliwa katika familia ya kitajiri yenye ukwasi wa kutosha. Baba yao Jose alikuwa ni kati ya wakurugenzi wa juu kabisa Hollywood, huku mama yao Kitty aliwahi kuwa mshindi wa taji la urembo ambaye kwa muda huo alikuwa akijishughulisha na masuala ya upambaji wa makazi pamoja na shughuli za kusaidia jamii. Baba yao Jose inasemekana alikuwa mkali sana, asiyependa masihara hata kidogo linapokuja suala la masomo. Pia inasemekana alikuwa na matumaini makubwa sana juu ya watoto wake, akiwa anategemea waje kuwa watu wakubwa na maarufu huko mbeleni. Lakini Lyle na Eric mara zote walishindwa kutimiza ndoto ya baba yao kwa kutofaulu vizuri katika masomo yao. Pia walijihusisha na makundi ya wavuta bangi na madawa ya kulevya, huku wakiwa wadokozi kwenye nyumba ya watu, jambo ambalo liliwakosesha amani baba na mama yao. Tukio lililotokea tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 1989, Lyle na Eric waliotwanga risasi wazazi wao wakiwa sebuleni, kisha wakatengeneza mazingira yaonekane kama vile ilikuwa ni tukio la uvamizi. Baada ya hapo waliondoka nyumbani wakiacha maiti za wazazi wao, wakaelekea kwenye sinema wakanunua tiketi ya kuangalia movie ili kutengeneza ushahidi kuwa hawakuwepo wakati wazazi wao wakiuawa. Baada ya movie walikutana na marafiki zao wakazurura nao mpaka usiku wa manane, ndipo waliporejea nyumbani kwao. Lyle alipiga simu namba 911 akipiga kelele na kulia kuwa wazazi wao wameuawa. Polisi walifika, waliwakuta wakiwa wanalia na kupiga kelele, jambo lililowatia simanzi na hawakuwashuku kabisa kama wao ndio wauaji. Na ajabu ni kwamba bunduki walizotumia kuwaua wazazi wao walikuwa bado wanazo kwenye gari lao, lakini polisi hata hawakulipekua. Ila siri ilikuja kufichuka baada ya mauaji hayo. Vijana hao ndio walibaki kama warithi wa mali za wazazi wao, nao bila kuchelewa walianza kuzitumbua kwa kununua magari ya kifahari na vitu vya thamani. Yale majonzi walioyaonesha siku ya tukio yalipotea ghafla, wakaanza kula maisha. Inasemekana ndani ya mwezi mmoja walikuwa wametumia kiasi cha dola 500,000 mpaka dola 700,000. Wakati wanafanya hayo matanuzi, huku nyuma polisi walikuwa katika uchunguzi, na tabia yao ya kutumbua pesa iliwastua polisi na kuwafanya waanze kuwachunguza bila wao kujua. Kwa upande mwingine, Eric alisumbuliwa sana na tukio walilolifanya yeye na kaka yake, akawa anatafuta mtu wa kumwambia. Anadai kuwa alikuwa anaotaota sauti za ajabu alikuwa akizisikia zikimuuliza kuhusu lile tukio walilolifanya, na ndipo akaamua mwambie rafiki yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Craig. Hakuishi hapo, alimfuata mwanasaikolojia aliyejulikana kwa jina la Jerome na kukiri juu ya mauaji hayo. Lyle alikuja kujua Eric kakiri kwa mwanasaikolojia. Alimfuata Eric akamwambia waongozane kwa huyo mwanasaikolojia, na wote walikiri mbele yake, na Lyle akamtishia kuwa akisema tu atamuua. Lyle alikubali kuwa yeye ndiye alimpiga risasi ya kichwa baba yake na mkono mama yake na mdogo wake, akamalizia mama yake kwa kumpiga risasi nyingine mbili na kumfumua kichwani. Pia anadai sababu ni kwamba walikuwa wakiishi kwa hofu baba yao atawaua kwa kuwa alikuwa akiwapiga na kuwatesa na hata kuwaingilia kinyume cha maumbile, hivyo alijua ipo siku watakuja sema, kwa hiyo angewaua kabla ya wao kutoa siri. Kuhusu mama yao, anadai alijua yote waliokuwa wanafanyiwa na baba yao, lakini hakufanya lolote kuwasaidia. Pia anasema ana amani kuwa gerezani kwa kuwa ndiko anadhani anastahili kuwa kwa kuua wazazi wake.
Wakati akiendelea na simulizi ya picha ya tukio, kumbe muda huo alikuwepo kimada wa Jerome maeneo ya ofisini. Hivyo wakati yuko nje ya ofisi alisikia mazungumzo yao na kuwarekodi. Huo ushahidi alibaki nao wala hakupeleka polisi mpaka baada ya miezi 7 aliposikia kuwa wamekamatwa kwa tuhuma za kuua wazazi wao, ndipo naye akapeleka ushahidi. Wote walifungwa vifungo vya maisha magerezani na walifungwa magereza tofauti, na toka kipindi hicho hawajawahi kukutana zaidi ya kuandikiana barua, na wote wamefanikiwa kuoa wakiwa gerezani. Kwa wenzetu unaruhusiwa kuoa ukiwa gerezani. Pia inatokana na kosa la mfungwa. Kuna kitu kinaitwa conjugal visit. Hii inampa mfungwa haki ya kukutana na mume au mke wa ndoa katika sehemu maalum gerezani na kufanya tendo la ndoa kwa muda wa masaa kadhaa au hata siku 2. Kikubwa cha kujifunza katika mkasa huu ni sisi vijana kuacha tamaa ya mali. Ni vema tupambane, tutafute chetu, na pia kama kweli baba yao alikuwa akiwatesa na kuwaingilia kimwili, ni fundisho kwa wazazi kuacha tabia hizo, kwani zinawaharibu watoto wao kisaikolojia. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote utanipata kwa jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata. Kisa hiki kinahusu ndugu waliokula njama ya kuua wazazi wao kwa tamaa ya mali. Huenda unajutia mtoto wako ni mtukutu bila kujua kwamba wapo watukutu zaidi. Mnamo mwaka 1989 ndugu wawili